Louder than any other voice is the voice that controls.
Sauti ambayo ina nguvu kuendesha kuliko sauti zingine ndio sauti inayokutawala.
Is the voice that tells you go this way, go that way.
Ndio sauti inakwambia nenda huku, nenda huku, usifanye hivi.
The voice that is louder.
Sauti ambayo ina nguvu inasikika sana.
So when God draws near to you,
Kwa Mungu anapokaribia wewe,
you are able to hear him.
unaweza kumsikia.
He says, my son, my daughter, go that way.
Unasema mtoto wangu, nenda huku.
My son, my daughter, those friends are no.
I said
No, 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 no. Not those friends.
hapana, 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 usifanye.
Not those friends.
Sio hawa marafiki hao.
Not those people.
Sio watu hao.
Stay away from this place.
I said come by now.
You are able to now hear his voice.
Sasa unaweza kusikia sauti ya Mungu.
He begins to lead you.
Anatembea, anaanza kukuongoza.
He begins to guide you.
Anakuongoza kila mahali.
You cannot be lost when God draws near to you.
Huwezi ukapotea. Wakati Mungu anakaribia wewe,
Are you with me?
uko pamoja nami.
You must make God's voice.
Lazima usikie sauti ya Mungu.
You must make
Lazima ufanye sauti ya Mungu
to be the loudest,
iwe sauti kubwa ya kusikika, iwe na sauti inayokuongoza.
to be the voice that controls you. And what is the other thing that happens when God begins to draw near to you?
Na kitu kingine kinatokea ni kitu gani? Unajua, Mungu anapaswa kukukaribia karibu na wewe.
The moment I draw near to you, you will be able to see me clearly.
Wakati anakusogelea karibu, utaweza kuniona vizuri.
If I'm far, you will not be able to see me clearly.
Nikiwa mbali, utaweza kuniona, utaweza kuniona vizuri.
But when I come near to you, you'll be able to say, he looks like this, he looks like that.
Lakini nikikaribia hivi, unaweza kusema I say anaonekana hivi, anaonekana hivi.
Macho yake kama hivi, koo yake iko hivi, mdomo wake uko hivi.
Yes.
When I'm close to you, you are able to see and listen.
Unapokuwa karibu na wewe, unaweza kuona. Nisikilize.
What you behold, you become.
Kile ambacho unakiona unakuwa hicho.
What you behold is what you become.
Kile ambacho unakitazama ndicho ambacho utakachokuwa.
What do you behold?
Unakiangalia kitu gani?
What other thing has drawn near to you more than God that now you are becoming like those things and not like God?
Vitu gani vimekusogelea karibu kuliko Mungu kukaribia, ambapo sasa hivi unaanza kuwa kama hivyo vitu na sio kama Mungu alivyo.
I know I'm preaching to somebody right now.
Najua naongea na mtu mahali hapa.
Maybe it's your phone that has drawn near to you.
Vitu vingi sana vimekusogelea.
Your phone.
Simu yako,
Maybe your friends,
labda marafiki zako
they have drawn near to you.
wamekusogelea karibu sana, na sasa kila kitu ambacho unakisema unakuwa kama wao, unafanya kama wao, unaongea kama wao.
And now, whatever they say, you become like them. You act like them. You talk like them. But when God draws near to you now, when you behold him clearly, you see him as he is, you become like him.
Lakini Mungu anapokaribia wewe, unapoona, unamuona kama vile alivyo, unakuwa kama yeye alivyo.
Your character becomes like him.
Tabia yako inakuwa kama ya kwake, asili yako inakuwa kama kwake.
Your nature becomes like him. The way you speak, you speak like him.
Vile unapoongea unaongea kama yeye.
The way you see people, you see the way he does.
Vile ambavyo unaona watu unaona kama yeye anavyoona.
The way he forgives
Vile ambavyo anasamehe ndivyo ambavyo utasamehe.
is how you forgive. The way you love is how you love.
Vile ambavyo anapenda watu ndivyo anavyopenda.
Because now he has drawn near to you, and now you have been able to look at him clearly as he is,
Kwa sababu sasa amekusogelea karibu sana, na wewe umeweza sasa kumuona vizuri kama jinsi alivyo,
and you become like him.
ndivyo unakuwa kama yeye alivyo.
That is what happens when we pray.
Ndivyo inatokea ukiwa unaomba.
What happens when we pray?
Kitu gani kinatokea ukiwa unaomba?
When we pray, you are filled with the Holy Ghost.
Ukiwa unaomba unajazwa Roho Mtakatifu.
And the moment you are filled with the Holy Ghost,
Na wakati unajazwa na Roho Mtakatifu,
what you give birth to is boldness.
kitu ambacho unakizaa sasa ni ujasiri.
Boldness.
Ujasiri.
Divine boldness.
Ujasiri wa kiungu.
And many Christians today, they are Christians by name.
Na Wakristo wengi leo ni Wakristo wa majina tu.
They are not bold about what they believe in.
Hawana ujasiri kusema kile ambacho wanakiamini.
The Bible says, you will lend to nations.
Biblia inasema
You will lend to nations.
utakopesha mataifa,
But because you don't have the boldness,
lakini kwa sababu huna ujasiri huo
you ignore it.
unadharau tu ndani yako.
You think it can't happen.
Unafikiri haiwezi kutokea.
You think, no, I'm too young.
Unafikiri mimi ni mdogo sana.
Or I'm too old.
Mimi ni mzee sana.
But the Bible says, you shall lend to nations.
Lakini Biblia inasema utawakopesha mataifa.
And the Bible is the word of God.
Na Biblia ni neno la Mungu.
And God is not a liar.
Na Mungu sio mwongo.
But listen, when you are not a man or a woman of prayer,
Lakini nisikilize, ambapo bila ambao unakuwa sio mtu wa maombi, huwezi kuona kwa
you are not filled with the Spirit.
The Spirit.
Haujazi Roho Mtakatifu.
And when you're not filled,
Na vile ambavyo hujazwa Roho Mtakatifu,
you can't have that boldness.
huwezi ukawa na ujasiri wa kiungu.
Many Christians today, if they know the power they carry,
Wakristo wengi leo wakiwa wanajua, wakiwa wanajua kama nguvu wanaibeba ndani yao, Mungu wangu,
oh my God, Christ lives in you.
Yesu anaishi ndani yako.
It is not a theory.
Sio tu theory, ni fact.
It is a fact. God lives inside of you.
Mungu anaishi ndani yako.
The one who created the universe.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
But Christians fail to recognize the power they carry.
Lakini Wakristo hawezi wakajua nguvu wanaibeba.
And so, witchcraft overtakes them.
Na kwa maana hiyo uchawi wa unawashinda.
The power of darkness overtakes them.
Nguvu ya giza inawashinda.
Shetani
Shetani
anachukua pale, mara anachukua pale, mara anachukua pale, anawacontrol kama remote.
anawatawala
Because you don't know who you are.
kwa sababu hujui wewe ni nani.
You don't have that boldness in you.
Hujui ujasiri uko ndani yako.
Jesus Christ, when he was about to go to the cross, he was praying in the Garden of Gethsemane.
Yesu Kristo alipokuwa anakaribia kwenda msalabani, alikuwa anaomba kwenye bustani ya Getsemani.
And the Bible says he took Peter,
Na Biblia inasema akamchukua Petro.
he took
Alimchukua
who?
nani?
Peter.
Petro.
Are you with me?
Uko pamoja nami?
Are you with me?
Uko pamoja nami mtu Uko pamoja nami?
Are you with me? He took James and he took John.
Alimchukua Yakobo, akamchukua na Yohana.
He took those three to the mountain.
Alichukua wote watatu kwenye mlima.
And Jesus said that stay here and pray so that you may not enter into temptation.
Na Yesu akasema, kaa hapa, omba ili usije ukaingia majaribuni.
And Jesus went ahead and he fell on his face and he began to pray because he was so troubled in the spirit because of what was ahead.
Na Yesu akaenda mbele zaidi, akalala, akaanza kuomba, sababu ndani yake alikuwa, kwa sababu kilichokuwa mbele yake.
When he finished praying, he came again to his disciples and he found them sleeping.
Alipokuwa ameshinda kuomba, akaja akawapata wanafunzi wake, akaona wamelala.
But listen, he did not talk to John.
Lakini sikilize, akuongea na Yohana, akuongea na Yakobo, alimuuliza Petro, Petro, kwa nini unalala?
He did not talk to James. He asked Peter, Peter, why are you asleep? Why?
Kwa nini? Kwa sababu alijua
Because he knew Peter was about to face something
Petro alikuwa anakaribia kuona kitu ambacho kilitakiwa awe na ujasiri, lakini kwa muda huo alikuwa amelala,
that would require him to be bold. But at that time he was sleeping. He was not praying.
alikuwa haombi.
And when Jesus was going to get crucified,
Na wakati Yesu anaenda kusulubiwa, Biblia inasema
the Bible says three people came to him.
watu watatu walikuja, walimuuliza Petro, aise, wewe haukuwa pamoja na Kristo kweli?
They asked Peter, weren't you the one who was with the Lord? He began to fear.
Akaanza kuogopa.
Weren't you the one who was sitting with the Lord?
Wewe si ambaye ulikuwa unakaa na Kristo?
The same Peter who was so close to Jesus rejected Jesus not once, not twice, but three times.
Petro yule yule ambaye alikuwa karibu na Yesu alimkataa Yesu, sio mara moja, sio mara mbili, bali mara tatu.
Why?
Kwa nini?
Because when Jesus told him to pray, he did not pray.
Kwa sababu Yesu alimwambia aombe, akuomba.
When he faced the challenge, he had no boldness.
Alipokutana na changamoto, ujasiri wote ukapotea.
He had no boldness.
Hakuwa na ujasiri.
Sometimes you yourself are wondering.
Kuna wakati mwingine Mungu anakuamsha usiku, anamwambia anza kuomba, kwa sababu anaona mbele,
God wakes you up at night. My daughter, begin to pray. Because God has seen ahead. He has seen that there is a challenge that wants to destroy your future.
anaona kuna changamoto ambayo inakuja kuharibu maisha yako, anataka uombe,
He wants you to pray so that when the challenge comes, you are filled with boldness.
kwa sababu pale ambapo changamoto inakuja umejazwa na ujasiri.
So when you meet the challenge now, you stand and say, the Lord is my help.
Unapokutana na changamoto unasimama unasema, Bwana ni wangu, sitaogopa chochote kile.
I shall fear no evil. I shall walk through the valley of the shadow of death, but I shall fear no evil, because the Lord is with me.
Nitatembea kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami.
Why?
Kwa nini?
Because God prepared you in the place of prayer.
Kwa sababu Yesu
When you prayed, you were filled with the Spirit. And when you were filled with the Spirit, you receive boldness.
unapoomba unajazwa Roho Mtakatifu, unapojazwa Roho unapokea ujasiri.
No matter what comes, you are bold.
Chochote unakuwa na ujasiri.
That's why the Bible says in the book of Joel that God is raising an army, a generation that shall be bold as lions.
Ndio Biblia inasema kwamba Mungu ananyanyua jeshi ambayo itakuwa na ujasiri kama simba.
We are a powerful generation.
Sisi
A generation that shall be bold.
ni uzao ambao una ujasiri.
When people oppose us,
Wakati watu wanapiga vita, tutakuwa na ujasiri.
we will be bold. When it comes to our faith, you shall be bold.
Inapokuja kwenye imani yetu, tutakuwa na ujasiri.
When it comes to preaching the gospel, you shall be bold.
Inapokuja kwenye kuhubiri Injili, tutakuwa na ujasiri.
When you're in that office, you shall be bold.
Inapokuja ofisini kwetu, tuna ujasiri.
You shall know who you are.
Tutajua wewe ni nani.
When you are walking in the streets, no matter what will come, you are bold.
Unapotembea mitaani, I say kitu gani kinakuja, unajua wewe una ujasiri.
When there's a sick person in front of you, no matter how big that cancer may be, you shall be bold.
Kwa kiwa iko mbele yako mgonjwa, haijalishi ana ugonjwa gani, utakuwa na ujasiri.
And that only happens in the place of prayer.
Hicho kitatokea mahali ambapo unaomba.
In the place of prayer.
Mahali ambapo unaomba.
And listen, Jesus,
Nisikilize. Yesu
right after he prayed in the garden,
baada ya kuwa pale bustani ya Getsemani, watu walikuja kumkamata na walimkamata.
then people came to arrest him. And when people came to arrest him, do you know what he said?
Unajua alisema nini?
Hey, imagine people are coming to arrest you.
Imagine watu wanakuja kukukamata.
And Jesus said, I was in the temple every day, and today is the day you come to arrest me.
Na Yesu anasema, nilikuwa kila siku hekaluni, lakini leo mmekuja kunikamata.
Who do you think you are?
Nyewe nafikiri ni watu gani?
All the days I was in the temple, you were not arresting me.
Siku zote nimekuwa huko hekaluni, hamkuja kunikamata.
Now you have come here.
Sasa mmekuja sasa hivi kunikamata.
He goes to Pilate and he tells Pilate,
Akaenda kwa Pilato. Akamwambia Pilato,
you have no power of your own to crucify me.
huna nguvu mwenyewe, ni nguvu ambayo mimi nimekupa.
It is only the power that I have given you.
I say.
Boldness.
Hiyo ni ujasiri wa hali ya juu.
You tell
Anamwambia Pilato,
Pilate, you tell him, you have no power, my friend.
I say huna nguvu wewe.
It is only the power that I have given.
Ni nguvu ambayo mimi nakupa, ndio maana unaniruhusu.
Jesus prayed in the garden.
Yesu aliomba kule Getsemani.
Remember, he was troubled.
Sikiliza, alisumbuliwa ndani.
Fear wanted to come in.
Uoga utaka kumkamata.
To a level, Jesus wanted to not go to the cross.
Kwa kiwango ambacho alitaka kutokwenda msalabani.
He told God that God, please, if this cup could pass, please let it pass.
Alisema Bwana, kama inawezekana kikombe, alisema kinipite, kwa sababu uoga ulikuwa ndani yake.
Because fear was coming in. But the moment he prayed, there was boldness that came in.
Lakini alipoomba, alisema ujasiri ulikuwa ndani yake, na akaanza kufuata, akamfuata Pilato, akamwambia huna nguvu.
And he went to Pilate and said, listen, you have no power. You have no power.
Huna nguvu aisee.
When you pray, there is a certain boldness that you receive that no one can scare you anymore.
Unapoomba kuna kuwa na ujasiri fulani unapokea. Hakuna mtu anaweza kukuogopesha.
You shall not be afraid of anything anymore.
Hutaogopa chochote kile.
No one shall be able to trick you anymore.
Hakuna mtu ataweza kukudanganya.
No one shall be able to do anything to you because you carry boldness.
Hakuna mtu ataweza kufanya chochote kile kwa sababu umebeba ujasiri.
David was a man of boldness.
Daudi alikuwa ni mtu wa ujasiri.
He said, it does not matter which valley I pass through,
Haijalishi bonde gani ninapita,
the Lord will deliver me.
Yesu ataniokoa.
Boldness.
Ujasiri.
Boldness.
Ujasiri.
Are you with me, somebody?
Uko pamoja na mimi sasa.
What happens when we pray?
Hiyo inatokea wakati unaomba.
When we pray,
Unapoomba
you become a reflection of Christ.
unakuwa unaakisi jinsi Kristo alivyo.
Are you with me?
Uko pamoja nami?
You become a reflection, image, reflection.
Unakuwa mwakisi wa Kristo. Ile sura yake unaibeba
Exactly as Christ is, so are you.
kama vile Kristo alivyo, ndivyo ulivyo.
No difference.
Hakuna tofauti yoyote.
Go to Psalms chapter 77.
Nenda kwenye kitabu cha Zaburi
77.
7.
Verse 16. I want to show you something. Verse 16.
Zaburi 77 mstari wa 16. Nayo Biblia inasema, Ee Mungu, yale maji yaliyokuona.
Hey! Hey!
Aye.
Hujapata.
Hujapata hiyo.
Haya baya baya sasa.
Aya, haipokea.
Rudia tena.
Ee Mungu, yale maji yalikuona. Yale maji yalikuona yakaogopa.
Yaka?
Yakaogopa.
Hai! Yakaogopa.
Yakaogopa.
Ha? This is the Red Sea. Listen.
Nisikilize.
Yale maji
Yale maji yakaogopa. Vilindi vya maji.
anza tena.
Ee Mungu, yale maji yalikuona.
Ee Mungu, yale maji yalikuona.
Yale maji yalikuona.
Lakini ilikuwa Musa amesimama pale, sio Mungu.
Lakini alikuwa ni Musa amesimama pale.
Maji yanaonaje Mungu
How can the water see Jesus?
kama Musa ndio alisimama pale baharini?
If Moses was the one who was standing there.
Biblia ndio Biblia yenu ambayo mnaisoma kila siku.
That's how the Bible says.
Maji, when the Red Sea saw you, oh God, maji yakaogopa.
Water. Maji yale bahari nyekundu ilipomuona, they said, yes, they feared.
Moses, was a man of prayer.
Musa alikuwa ni mtu wa maombi.
Are you with me?
Uko pamoja nami?
He was a man of prayer.
Alikuwa ni mtu wa maombi.
That man climbed the mountain for 40 days and 40 nights without eating, without drinking.
Huyo mtu aise alipanda milima siku 40 na mchana usiku bila kula wala kunywa. Oh yes.
He was just praying.
Alikuwa anaomba.
He was just praying.
Alikuwa anaomba kwenye kiwango ambacho alikuwa akija kusimama bahari maji akumwona Musa.
To a level whereby when he stood before the Red Sea, the water did not see Moses. He saw God.
Yaani mwana Mungu.
Like, I, lazima tukimbie hapa.
Amesema tunaondoka.
Kwa nini vitu hazikukimbii?
Oh yes.
Kwa nini vitu hazikuogopi? Maji ndio yakaona. Ndio Biblia inasema, kwa hiyo maji yana macho.
Oh yes.
Sawa. Maji yalipomwona Musa, yalipomwona, yanasema maji yalimwona Mungu. When the Red Sea saw you, oh God, it got scared and it ran away. It parted. Moses, when he stood there,
Musa aliposimama pale alisikia
when the Red Sea was before him,
maji yalipomwona,
the Red Sea was not seeing Moses.
maji hayakumwona Musa.
No, not Moses.
Hapana, sio Musa.
When the Red Sea was seeing him, this man standing there, this is my creator.
Maji yalipomwona huyu jamaa amesimama hapa. Huyu ni mtu aliyeniumba.
This is my creator.
Huyu ni muumbaji wangu.
Hey, mfungulie njia, anapita.
Hey. Yes, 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 yes.
And creation is subject to the creator.
Uumbaji uko chini ya uumbaji.
Creation is subject to the creator.
Uumbaji uko chini ya kwa mtu aliyemuumba.
So the moment the creation, which was the Red Sea, when the creation saw the one who created it, they rolled out a red carpet.
Kwa maana kwamba uumbaji ulipoona pale ambapo uumbaji ukaona mtu aliyemuumba, I say ni kama ilijifunua kama vile red carpet.
Red carpet, my God.
Mungu pita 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 Bwana wangu. Sikiliza.
Listen, there is a level when you become a man of prayer, doors will just open for you.
Kuna kiwango unapokuwa mtu wa maombi, milango itafunguka tu mbele yako.
Yes, you will be surprised.
Oh yes. Utashangaa sana.
Unahitaji kitu au unahitaji pesa, ghafla mtu akupigia.
Yes. Yes. Yes.
I say, nimewaza tu, I say nikutumie milioni hii, nikutumie milioni hii, nataka niingize tu akaunti yako kwa sababu tu nataka tu nikupatie, nimejisikia tu.
Oh yes. I Oh yes.
Why? Because now there is something superior
Kwa nini? Kwa sababu sasa kuna kitu cha juu zaidi
that was recognized on you.
ambacho kilikuwa kinakuona wewe.
So they were like, huyu mtu sio wa kawaida, hebu nipatie kimilioni hata.
Kwa kinasema hapa.
Au unaenda, you're going to the office, you're going to the interview.
Unaenda ofisini, unaenda kwenye interview, kuna watu wengi sana pale.
There are many people there. But because you are a man of prayer, you are a woman of prayer, you have transfigured yourself.
Lakini kwa sababu wewe ni mtu wa maombi, wewe ni mwanamke wa maombi, unabadilishwa mwenyewe.
When you enter the interview, they will not even ask you questions.
Unapoingia kwenye interview hawakuulizi maswali hata.
Take the job, start.
I said chukua kazi, fanya kazi hapa.
Haya baya kaya ba.
I receive.
Zeteke baya.
I receive.
Are you hearing me?
Unanisikia?
When the water saw you, O God, it trembled.
Maji yalipomuona yaliogopa.
My Bible says it trembled.
Biblia inasema yakaogopa, yakatetemeka.
The problem is
Shida ni kwamba
nothing is afraid of you.
hakuna kitu ambacho kinakuogopa wewe.
You are going, you see a wall there.
Unaenda unakuta pale.
You go, there's a wall there.
Unaenda unakutana na ukuta.
Nothing is opening because there is a level you have not reached.
Hakuna kitu ambacho kinafungia kwa sababu kuna kiwango hujafikia.
There is a level whereby you get on your knees and you become a man of prayer.
Kuna kiwango ambacho unapiga magoti. Unakuwa mtu wa maombi.
You become a woman of prayer.
Unakuwa mwanamke wa maombi.
When you get up from your knees, the Jericho walls shall collapse.
Unaposimama kwenye magoti yako unapiga. Same, kuta za Yeriko zinaanguka.
It must collapse.
Lazima zianguke.
You go outside, you go to the office, doors will just open.
Unaenda ofisini, milango inafunguka.
Doors, international doors, they just open.
Milango ya kimataifa inafunguka yenyewe.
They just open.
Inafunguka yenyewe.
Because now, it is not you who is seeing.
Kwa sababu sasa sio wewe ambaye unakuona.
Not you.
Hayakuoni wewe.
It is now Christ. They see Christ in you.
Yanamuona Kristo. Yanamuona Kristo.
And even if they don't say that I see Christ.
Na sasa alipokuona anasema yanaona Kristo.
No, even if they don't say I see Christ.
Hata kama asiposema namuona Kristo ndani yako.
They see something special, something different that they have not seen.
Yanaona kuna kitu tofauti. Kitu tofauti sana yana ambacho hawajawahi kuona.
You may only be certificate level, or you have not even studied far.
Unaweza kuwa kwenye certificate level, haujafikia hata level zingine za juu.
But companies, top companies shall admit you.
Yes.
Top companies,
Lakini kampuni za juu zitakuajiri wewe
they shall employ you. Because you don't operate normally.
kwa sababu ufanye kazi kama kawaida.
Listen, don't be seen.
Nisikilize.
Usionekane. Usionekane. Unapokuwa mtu wa maombi, unajigeuza kuwa kama Mungu. Unapotoka, hauonekani wewe tena. Ni kitu cha kifalme kinaonekana. Ni kitu cha kipekee kinaonekana.
Oh yes.
Ni kitu cha thamani kinaonekana.
Oh yes.
Are you with me, somebody?
Uko pamoja nami sasa?
Are you with me?
Uko pamoja nami?
So this is what happens
Kwa hichi ndicho kinatokea
when we pray.
unapoomba.
Are you with me?
Uko pamoja nami?
Are you ready?
Aisee, uko tayari?
I think time.
Naona kama muda ni aisee, bado unashangilia kweli?
Oh, should be. Are you still excited? Are you still excited?
Bado unafurahia zaidi?
Do you want more? My God.
Mungu wangu, Mungu wangu,
My God. What happens when you pray?
kitu gani kinatokea unapoomba?
Thank you, Lord. Go to Mark.
Asante. Bila kitabu cha Marko.
Mark chapter 10. I want to show you something that you have not seen before. Mark chapter 10, verse 48.
Marko sura ya 10 48.
What happens when you pray?
Kitu gani kinatokea unapoomba? Marko sura ya 10 mstari wa 48. Biblia inasema
Before you read that, when you pray, you invoke
unapoomba una achilia, unasababisha
the supernatural to come into your life.
nguvu ya kimiujiza ije kwenye maisha yako.
Read the scripture.
Soma Biblia. Marko sura ya 10 mstari wa 48. Biblia inasema na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Start from the above.
46.
Mark chapter 10, verse 46.
46. Marko sura ya 10 mstari wa 46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Stop right there. This man was blind.
Huyu jamaa alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni, alikuwa haoni kabisa,
This man could not see. Could not see at all. And he's sitting there and he hears that Jesus of Nazareth is passing by.
na amekaa pale anasikia kwamba Yesu Nazareti anapita, na aliposikia
And when he heard that Jesus is passing by,
kwamba Yesu anapita,
he began to cry out.
akaanza kulia kwa sauti kubwa, akaanza kuomba, Mwana wa Daudi, unirehemu.
He began to pray, Son of David, have mercy on me. And what happened?
Na kitu gani kilitokea?
The people who were there, the very same disciples, the very same people who were there, they told him to shut up.
Watu waliokuwa pale, watu wale wale wanafunzi wa Yesu, wale wale ambao walikuwa pale, wakamwambia Isaya, wakamkemea, nyamaza.
Listen, when you are about to get your miracle,
Nisikilize, wakati unakaribia kupata muujiza wako,
that is when the devil will attack your prayer life.
kuna watu ambao, kuna shetani ambaye
Will attack your prayer.
atashambulia maombi yako.
This man was about to get his miracle.
Huyu jamaa alikuwa anakaribia kupata muujiza wake, alikuwa kipofu, alikuwa anakaribia kuona kabisa.
He was blind. He was about to see. Right when he was about to see, people said, shut up.
Pale pale anakaribia kuona, watu wanaosema wakamkemea, nyamaza, nyamaza.
Stay quiet. When you're getting close to your destiny, when you're getting close to your answers, that is when the devil will come.
Unapokaribia kupata muujiza wako, unapokaribia kupata majibu yako, ndipo wakati shetani atakuja, atakwambia sikiliza, acha kuomba, utaomba kesho ise,
He will tell you, listen, stop praying. You will pray tomorrow. You will pray, you pray next week.
utaomba hata wiki ijayo.
Or the devil will come to you.
Shetani atakuja muda wote, ananyanyua watu na ataanza kukuvunja moyo.
He will raise people and he will begin to discourage you. That is what happened to this man.
Hapo ndipo wakati huyu ndicho kilitokea kwa huyu jamaa Bartimayo.
He was getting to his miracle, but these people started telling him, stay silent, shut up, don't speak, don't be loud.
Alikuwa anakaribia kupata muujiza wake, lakini watu wakaanza kumwambia asiye, nyamaza, nyamaza, acha kuongea, acha Unakaribia kupata muujiza wako.
That is where your prayer life will be attacked.
Ndipo wakati maisha yako ya kimaombi yanashambuliwa na shetani.
Because the devil knows there's something that is coming ahead.
Kwa sababu shetani anajua kuna kitu kinakuja.
Let me destroy this person's prayer life.
Wewe niharibu maisha yake ya maombi huyu jamaa.
Acha maisha yake maombi yashuke.
Yes.
Kumbe wewe unashangaa, mbona maisha yangu ya maombi yameshuka? Kuna siombi kama nilivyokuwa naomba. Kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa na kinapita, lakini shetani akakuwahi.
Oh yes.
Akakunyamazisha. Akawainua watu wa kuambia aisee, haitawezekana ndugu. Lakini mwangalie alichokifanya huyu.
Yes.
Endelea.
49.
Baada ya kumnyamazisha akafanyaje?
Yesu akasimama.
Call him.
Mwiteni huyu jamaa.
Call him.
Mwite.
And that is how he got his sight.
Ndipo alipata muujiza wake.
If he had not cried out again, Jesus would have passed him by.
Kama asingeweza kuomba tena kwa sauti, Yesu angempita.
I don't know how many times you may have prayed, but don't stop praying.
Sijui mara ngapi maomba, lakini usiache kuomba.
Tonight, we are here to pray.
Leo siku ya leo tuko hapa kuomba.
We are here to wage war in the realm of the Spirit.
Tuko hapa kuomba kwenye ulimwengu wa roho.
When you pray, you invoke
Unapoomba unasababisha muujiza utokee.
the supernatural. You attract the supernatural.
Unavuta miujiza.
This man prayed even more, and he attracted Jesus Christ to him.
Huyu mtu aliomba sana, akamvuta Yesu kwake.
Are you with me, somebody?
Uko pamoja nami sasa?
What happens when you pray?
Kitu gani kinatokea unapoomba?
Let me tell you something.
Wewe nikwambie kitu.
Prayer, when you pray, you are investing into your future.
Maombi, unapoomba una invest kwenye maisha yako baadaye.
You are investing into your future.
Una invest kwenye maisha yako.
Prayer is a seed.
Maombi ni kama mbegu.
What you grow to become,
Kile ambacho kitakuja kutokea baadaye.
what you grow to become,
Kile ambacho kitakuja kukua baadaye ili uwe.
kile ambacho utakuwa baadaye is a result of the prayers you prayed yesterday.
Ni matokeo ya maombi uliyoomba jana.
It is a result of the prayer you prayed yesterday.
Ni matokeo ya maombi uliyoomba jana.
You want to be successful tomorrow.
Unataka kuwa mtu mzuri, unataka kufanikiwa jana, unataka kufanikiwa kesho, unataka kutumika na Mungu kesho, unataka uwe na matokeo kwenye nchi hii kesho.
You want to be prosperous tomorrow. You want to be used by God tomorrow. You want to make an impact in this nation tomorrow. You must sow a seed.
Lazima upande mbegu, na hiyo mbegu ni mbegu ya maombi.
And that seed is a seed of prayer. There are so many great men and great women today.
Wanasoma, unaoona watu wakubwa hapa duniani, unaona utukufu wao, lakini huoni, hujaona historia yao.
You only see their glory, but you don't see their story. There were nights of kneeling down.
Kuna usiku walikuwa wanapiga magoti, kuna usiku walikuwa wanalala chini, kuna usiku wa kupanda milima, kuna usiku wa kuomba.
There were nights of lying on the floor. There are nights of climbing the mountain. There were nights of praying. Even when people said to them, you are wasting your time.
Hata watu unapoteza muda wako, unapoteza maisha yako.
You are wasting your life. Why are you praying all the time?
Kwa nini naomba muda wote?
They don't realize it's a seed you are sowing.
Hawa watu hawaelewi wanaokuambia hivyo. I say unapanda mbegu,
They don't realize it's a seed.
hawajui ni mbegu.
You pray tonight. You stay up at night.
Unaomba usiku wa leo, unachemka leo, unaomba, unaona Mungu anasema
You pray. You see God's face. And they're like, what all the time you're praying, what are you doing?
unafanya nini wakati wote?
They don't know.
Hawajui.
There is a future you have seen.
Kumbe kuna hatima mbele unaiona, na kwa hiyo hatima iweze kutokea, unapanda mbegu ya maombi.
And for that future to manifest, you are sowing the seeds.
Yes, yes.
Listen to me. You will not reach your destiny on your bed.
Nisikilize, utaweza kufikia hatima yako
On your bed.
ukiwa upo kitandani umelala.
You will not reach your destiny
Utafikia hatima yako
when you are just there, sitting there.
umekaa tu pale, umekaa.
You must get down on your knees, brother.
Lazima upige magoti ese.
You must get down on your knees.
Piga magoti.
You must see God.
Mwambie Bwana.
You must talk to God.
Ongea na Bwana.
Pray to God.
Ombe Bwana.
That is how we reach to our destinies.
Ndivyo ambavyo utafikia hatima yako.
That is how we reach to our destinies.
Hivyo ndivyo utafikia hatima yako.
It is not easy.
Sio rahisi na ufikiri.
There is a dream that you have.
Kuna ndoto ambayo unayo.
There is somebody you want to become.
Kuna mtu fulani anataka kuwa baadaye.
Are you willing to pay the price?
Uko tayari kulipa fidia?
Are you willing to pay the price?
Uko tayari?
There is something that you want to do.
Kuna kitu unataka ufanye.
Are you willing to pay the price?
Uko tayari kulipia gharama?